Poa kabisa.
Mapokezi ya wanakunduchi imeonaje katika tawi hili hapa la Simba?
Wana vibe sana, tumeona wana vibe sana na tumeona kwamba kuna kitu wanakihitaji kutoka Simba. Nafikiri viongozi, hizi clip zenu zikienda, viongozi watajua nini cha kufanya, maana watu wanahitaji furaha, wamekosa furaha muda mrefu. Japo naona wao wana imani na timu yao ya sasa hivi, wana imani na uongozi wa sasa hivi, wanajua kabisa kwamba muda wowote sasa hivi ni vikombe ni vya Simba, mataji ni ya Simba na namba za juu ni za Simba.
Yeah.
Yeah.
Mmezunguka na mmetembea matawi mengi sana, ila leo mko hapo kwenye tawi la Kunduchi.
Yeah.
Umeonaje vibe la wananchi walivyopokea pamoja na the way ambavyo wamewapokea?
Vibe la wenye nchi. Vibe la wenye nchi tumeliona liko vizuri.
Yeah.
Wana vibe sana, wanatamani tarehe 3 ifike mapema wakaone ambacho Simba wamewaandalia, na nahisi Simba wameendelea vitu vizuri, kwa sababu mimi rafiki yangu ni Mo Dewji, ndugu yangu ni Mo. Kwa naona anavyopambania hii Simba na naona kabisa anatamani kuifikisha sehemu ambayo kila mwana Simba anatamani kufika hiyo sehemu, na nafikiri Mo Dewji ni sehemu sahihi kabisa ambayo watu kufanya sisi hapa wana Simba tutambe na tuwe na furaha muda wote. Miaka kama miwili sikutoa ngoma za Simba muda mrefu, unajua, kwa sababu nilikuwa siwezi kuimba nyimbo ya Simba wakati una huzuni.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri furaha inakuja na nafikiri watu wataenjoy zaidi. Wana Simba wawe tuna uvumilivu kama vibe ambao wanalo sasa hivi, ifike tarehe 3 kile kilele chetu, tukaangalie timu yetu ili tujue kama tunaelekea wapi na tuko wapi kwa wakati huu.
Yeah.
Yeah.
Upo na Tajiri Chui hapa, ni mmoja kati ya vijana ambao naona mko sambamba sana na anafanya hamasa sana kwenye timu ya Simba. Hamna nani chochote pale, labda uongozi wote unaweza mkampambana na jitoa sana katika mambo ya Simba. Tajiri Chui, vipi bwana?
Sawa, inakuwaje?
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Hongera sana kwa jambo ambalo umefanya hii siku ya leo hapa.
Nashukuru, lakini pia na nyinyi nawashukuru kwa uwepo wenu.
Yeah.
Sababu sikutegemea kama mtajitokeza kwa wingi namna hii. Kwa hiyo pia na nyinyi natoa shukrani kwenu. Naendelea kuwashukuru.
Yeah.
Yep.
Wanasema matajiri wanaga maneno mengi sana. Ngoja turudi kwa ndugu yetu hapa.
Sawa.
Hii jezi ulivaa bwana Tundaman. Hili neno hili linaleta shida sana hili sanda. Yaani toka jezi imetoka hili neno linaleta shida sana. Watu wanasema mnavaa sanda, mnavaa sanda.
Sio watu sema utopolo, kwa sababu ujue wanajua hii sana ni maana yake nini, ila tu kwenye upinzani, kwenye utani lazima mtu aweke utani, lakini Sanda ni jina la mdhamini wa hizi jezi, ni Sunderland, jina lake halisi ni Sanda.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni brand yake, kwa hiyo watu wamevaa brand ya Sanda, lakini sio Sanda kama wanavyosema sio Sanda Sanda. Hii ni Sunderland ambao wenyewe wanajua kama hii ni Sunderland, ila tu kwa sababu wana jezi kali watakutoa kasoro, waona kila kutafuta kasoro hawaioni, kwa wamekuja kwenye neno Sanda. Kwa hiyo tuambie tu kwamba mwisho wao umefika, na usitukane mamba wakati hujavuka mto. Maana najua wao wanakuja kutetea blouse hapa kabisa.
Sawa sawa. Tunda, na swali kidogo hapa tofauti na tukio la leo. Sasa hivi ukipita mitandaoni kote kinachozungumziwa ni Kibu Dennis. Na wewe ni shabiki mkubwa sana wa Simba.
Yeah.
Pengine inakuumiza kwako kuona Kibu na taharuki kama hizi, hayupo sasa hivi kwenye timu waungane na wenzake, inakuumiza?
Na naongezea hapo, inasemekana tayari ashapata timu huko Norway, ameshaenda Norway tayari na hayupo tena Simba. Ni kweli?
Mimi bwana hainiumizi chochote, kwa sababu ingekuwa ameondoka katikati ya msimu, kwa sababu kwamba sasa hatuwezi kusajili mchezaji mwingine yoyote, inakuwa kidogo hapo ngumu. Lakini type ya kina Kibu Dennis wapo wengi. Kwa mimi nilikuwa nampenda sana yule Elie Mpanzu, nilikuwa nampenda sana. Yaani mpaka sometimes nikiongea na Mo naambia ah, jamaa huyo. Na baadaye niliposikia kwamba deal lake limegonga mwamba, nikaona da bwana basi sio kesi, kwa sababu dirisha mengine atakuja, au sio bwana? Lakini niliposikia Kibu Dennis kaondoka, watu wanaditia na Mpanzu, mimi mwenyewe nimefurahi kwamba Kibu aondoka aje Mpanzu. Wewe mwana Simba atachukia. Aende tu, ila tu huu ni football, au sio bwana? Hizi ni kazi za watu. Yeye ameshindwa, yeye amewatukanisha mafootballer wote wa timu zote Tanzania, kwa sababu huwezi kuondoka kwenye timu yako, timu yako haijui chochote, huwezi kuondoka. Ni ile ni utovu tu wa nidhamu, sio? Umeelewa? Mimi kama nikiwa kiongozi, nikicancel deal lake, kama kuna hela amechukua arudishe hela zetu, nichukue mtu mwingine aje ku replace.
Sawa sawa, Tajiri Chui kwako. Hongera sana kwa hicho ambacho umefanya siku ya leo, lakini pia imeonekana kama ni mtu ambaye una hamasa sana na kuelekea Simba Day kutokana na gari tatu ambazo umezitoa. Kwako ni furaha kiasi gani kuelekea siku ya Simba Day, lakini pia kwa namna ambavyo mashabiki wa Simba wameitikia tukio la leo, kwako una furaha kiasi gani?
Kusema kweli, kwanza sio furaha, yani sio hamasa tu. Kwanza na furaha pia, na nimefurahi sana.
Kama mapokezi yalivyokuwa, sikuyategemea kama nitakuta watu wengi namna hii, kwa sababu ili jambo tulikuwa tunalifanya kama kufanya kama kawaida, tulichukulia kama kawaida, lakini tulichokikuta hapa ni kitu kikubwa, afu tofauti, mapokezi makubwa, umeelewa? Kwa kikubwa tu kwamba wana Simba tusikate tamaa, tuendelee kujituma.
Kwako Tundaman, umekuwa ni familia ya Simba na Simba ni familia yako. Matamasha mengi ya Simba Day tumekuwa tukiona pale ukisherehesha wana Simba ambao wanakuwa wamejitokeza. Lipi la tofauti ambalo wana Simba wanatakiwa kujiandaa nalo kuelekea tamasha la Simba Day tarehe 3 mwezi wa 8?
Kitu ambacho nataka kukisema hapa juu kuna Tunda ni mwanamuziki. Mimi matamasha mengi nimefanya, karibia yote nimeyafanya. Lakini mimi napenda sana Simba, wenyewe mnajua. Na Simba ndo waanzilishi wa haya matamasha makubwa ya mpira. Nafikiri kwenye swala la kujaza Simba linaga mpinzani atajaza tu lazima, lakini kwenye swala langu la kuperform Simba Day, hiyo ni inakuja sasa kwenye kazi yangu. Kwa hiyo mimi naambia hata mashabiki, hata ukinichukia nichukie, au naongea kana hata na viongozi kwamba Tundaman ili aperform kwenye tamasha la Simba Day lazima mkae mdiscuss, muongee sasa kwamba kazi yako inatakaje ili uperform kwenye Simba Day.
Tamasha Simba Day. Ambaye sasa hapo utakaa na Tunda msanii, sio Tunda shabiki wa Simba Sports.
Sio Tunda shabiki, kwa Tunda kwa wawili, kwa Tunda shabiki wa Simba ambaye naweza nikaingia studio nikarekodi goma lolote la Simba nikaitoa watu enjoy tumefurahi, lakini ikifika kwa swala hili, kwa sababu mbona hiyo ni system ambayo ipo tu, kwa sababu nafikiri hata wasanii wengine ambao hawaimbi ngoma za Simba mara kwa mara pia wanaitwaga, bwana wewe unasemaje, njoo nataka perform, unashinda nataka shilingi ngapi?
Sahihi.
Kwa na mimi pia negotiate hiyo inakuwepo. Kwa hiyo ukiona siku yote Simba Day Tunda hayupo, ujue kabisa kwamba Tunda na uongozi wa Simba wameshindwana kwenye how unaweza kuperform. Kwa hiyo ni hivyo, lakini kwa kuzungumzia kuhusu tamasha, nafikiri kiongozi akifikiria kuniacha mimi kwenye tamasha atapata lawama tu kutoka kwa mashabiki, kwa sababu anaona kabisa yani haiwezi kukosa.
Tunda anakosa vipi kwenye shughuli kama hiyo?
Yani kwa point kubwa ni kwamba kuhusu swala la Simba wamejiandaa vizuri. Kwa hiyo maandalizi mimi nayaona maandalizi wamejiandaa vizuri, performance nafikiri iko vizuri, ila tu mimi nawashauri kitu kingine kwamba katika select ya kuchagua watu wa kuwepo katika show, tutafute watu ambao kweli ni Simba, kwa sababu tushafanya mistake mara nyingi sana. Tunamchukua mtu kama Simba afu kesho unakuja tena upande wa pili anatukana huyo huyo ambao sasa nimempa deal, nimempa hela, ameperform kwenye tamasha leo, afu kesho na kesho kutwa tunakuta mtu hayupo. Kwa ni bora wawe watu wachache lakini wenye moyo na Simba Sports, kwamba hata kesho na kesho kutwa Simba ikishinda anaweza kupost waongele timu yangu, lakini unakuta mtu kwenye page yake hajawahi kupost kichwa cha Simba au kuzungumzia hata, yani hatajaonyesha, afu mshiko wa Simba Day mtu anapewa mic anaenda.
Anaenda upande mwingine. Hajawahi kuishabikia Simba hata kidogo. Kazi inakwenda kwake.
Kwa hiyo pale kuna katika kuselect tunafanya sana mistake.
Hapa upo na tajiri Chui, lakini Simba Sports na tajiri anaitwa Mohamed Dewji. Umezungumza ni mtu wako wa karibu. Urejeo wake katika nafasi ya mwenyekiti bodi ya wakurugenzi uliopokea vipi? Maana mitatu mfululizo aliyokuwa amekaa pembeni, Simba haijapata matokeo mazuri, na wewe ni mshabiki wa Simba Sports.
Yeah, si yani tatizo ni uongozi. Mo Dewji amenyooka sana. Mo Dewji anataka mchezaji alipwe vizuri, afanye kazi yake vizuri. Lakini katikati hapo kuna tumesajili sana vibaya vibaya hapa katikati hapa. Tumesajili na sawa dogo hapa. Mtu anakuja uwanjani tunaonyesha YouTube clip zake, anakuja uwanjani nataka kupiga pasi mbili na kutoa mtihani. Tusajili sana meusho meusho hapa. Go this time nafikiri wachezaji wanaosajiliwa wenyewe mnajua. Kani mchezaji ambaye ana viwango ma MVP wanasajiliwa. Kwa sasa hivi usajili wa sasa hivi ndio uko strong sana na uko serious sana. Kwa mimi naona kabisa yani kwamba hata huyo Kibu alivyozingua akija Mpanzu ndo ni bora zaidi kuliko Kibu.
By the way, Tunda hongera, nimeona umeachia ngoma ya Ubwela, lakini na iko trending namba 19 pale.
Ya ubora ubora, ya na iko trending pia. Yes, yeah.
Lakini upande wa pili kule inasemekana tayari wameshaungana, ni vichwa vitatu sasa, Ally Kamwe, Haji Manara pamoja na Privadinho. Unasema je, wapinzani wataweza? Kuna msemaji unasema, wanasema siku ya Yanga Day mtu ambaye anaweza kutambulisha wachezaji vizuri ni Haji Manara kuliko upande wa pili. Kuna wameungana watu watatu huku mtu mmoja Ubaya Ubwela. Hii imekaje?
Ushasema msemaji. Kwa maneno mengi yatakuwa kule, vitendo vingi vitakuwa huku. Wasemaji akiwa watatu na maneno yanakuwa mengi. Wewe ujue. Kama Manara anaingia uwanjani anapiga dada yule. Na dada nane afikishi. Ally Kamwe ndo kabisa akipiga kichwa anadondoka. Kwa hiyo huku sasa hivi kuna wasemaji watatu. Kuna maneno mengi upande mmoja, Afu kuna vitendo vingi vitu upande wa pili. Sasa hivi hatuongei, tuna press kwa nguvu, tunakulazimisha kufunga, tunakufunga, tuna watoto kuanzia miaka 24 kuja chini. Kwa tunaweza kupress kuanzia juu hadi chini, tunaweza kufanya chochote katika uwanja. Kwa this time ni kwamba wao wataendelea kuongea, sisi tunafanya vitendo. Kwa hiyo kuwa na wasemaji watatu, sisi msemaji mmoja tunatosha. Maana Ahmed Ally ni bonge la msemaji. Anajua asemaje kwa wakati gani, anajua kuwapa watu moyo, anajua afanyaje. Lakini this time amepewa timu ambayo anaweza kuisemea kokote pale. Sasa hivi Ahmed Ally hata asipotokea Simba Day, akiwa nyumbani anasema jamani yeye sasa hivi anakuja fulani kwenye simu tu. Sisi tuna enjoy huko kwa sababu tuna timu nzuri. Kwa point kubwa sisi hatutaki wasemaji wengi. Tunataka msemaji mwenye moyo na timu. Kwa unakuta kama huyu Privadinho kashawahi kuvaa jezi ya Simba mara kibao. Sijui umeelewa. Huyu sijui nani baba yake sio nani Simba. Kwa hiyo kule kuna Simba kibao. Kwa hiyo usemaji sio tatizo.
Yeah.
Tatizo ni vitendo katika timu. Kwa sababu hata huyu Ally Kamwe anaonekana msemaji bora kwa sababu timu tu ilikuwa inambeba inafanya vizuri. Lakini yule pale timu ikija kufanya vibaya yule, utaanza kuona shughuli yake.
Yeah.
Kwanza wananchi hawana dogo. Muda wote.
Sawa sawa. Bwana ipo namba 19 pale. Namba 1 sasa hivi yupo Mr.
Yes.
Komasava, Diamond Platnumz featuring remix na Jason Derulo.
Yeah. Yeah. Yo.
Namba 1 pale unaonaje kwanza? Kwanza vipi chuko umeliona la Komasava?
Sijaangalia. Lakini point kubwa ni kwamba kama unafanya muziki, hiyo hii ngoma ya Simba na ni ngoma ya hamasa ya Simba.
Yeah.
Kwa uwezo kufananisha na ngoma ambayo imetoka studio ya mtu binafsi ambaye kafanya na mtu mwingine. Hii ni zawadi ya wana Simba only. Kwa hiyo wana Simba anaweza subscribe kule, lakini kwenye simu yake anayo muda wote.
Yeah.
Anakula ngoma, hata anakula ngoma. Kwa hiyo mwana Simba kazi yake ni kudownload ngoma na kuenjoy nayo.